Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Alhamisi nimeamka salama kidogo. Nimeona vitu vingi ambavyo vinavyoendelea mtandaoni. Kwanza niwashukuru wana Simba kwa mtazamo wao na mawazo yao. Kila mmoja na mawazo yake ya kutoa, lakini kikubwa kwamba unafika mahala unaweza ukawasikiliza, ukawaheshimu mawazo yao. Lakini nataka niwakumbushe tu, mpaka sasa hivi Mgunda amesimamia technical bench. Mgunda amesimamia mechi 11 za NBC PM League. Katika mechi 11 amewini mechi 7, amesuluhu mechi 3 na amefungwa mechi 1. Maana yake kwamba tumefunga magoli 16, tumeruhusu magoli 5. Ukienda kwenye goal difference, maana yake Simba ana magoli 11, hajaruhusu hata goli. Maana yake mnafanya tathmini kila mechi Simba anapata goli moja. Ukienda kwenye international game, Mgunda amecheza jumla ya mechi 4. Amefanikiwa timu kushinda goli 9, hatujaruhusu goli moja. Maana yake ndani ya mwaka huu ukichukua goli 16 za kwenye ligi, ukachukua goli 9 za klabu bingwa Afrika, unakuta Simba wamepata magoli 25. Katika magoli 25 ukianzia klabu bingwa ukija mpaka ligi Simba Sports, maana yake kwamba ameruhusu magoli 5. Maana yake utaona namna ambavyo performance ya timu ya Simba ilivyo, kwa maana kuanzia klabu bingwa mpaka ligi. Hatuwezi kukana kwamba taratibu kwamba kuna sehemu zinahitaji marekebisho. Tunatakiwa kupeleka mawazo yetu Simba, namna ambavyo timu inahitaji marekebisho sehemu gani na sehemu gani zirekebishwe. Lakini leo wana Simba tunaamka, tunashutumu, tunaonyesha vidole, tunaongea vitu ambavyo haviwezi kuongeleka. Naheshimu sana mawazo yenu, lakini ninachokuombeni, kabla hamjashutumu, kwanza turudi kwenye tathmini. Leo Simba ndio klabu pekee yenye forward mpaka muda unazungumza na nyinyi imefanya vizuri kuliko timu nyingine yoyote kwa NBC PM League. Nani anabisha? Leo beki ya Simba ndio imefanya vizuri kwenye ligi yetu tofauti na timu nyingine yoyote mpaka hivi sasa tumefanya katika tathmini mechi 11. Nani anabisha? Ndani ya mechi 11 tumefunga goli 16, tumeruhusu goli 5. Jamani, wana Simba, guys, tufike mahala lazima tufanye hizi tathmini. Najua na naheshimu sana mawazo yenu, na inawezekana mawazo yenu yakawa na msingi, lakini inatakiwa kutafuta namna ambavyo unaweza ukawakilisha mawazo yako kwenye management kuliko kwenda kupayuka payuka. Hongera sana Juma Mgunda na technical bench. Kwangu binafsi mfanikiwa. Hongereni sana viongozi wa Simba. Najua mnapambana kwa ajili ya Simba, mnahitaji Simba ifanye vizuri, na naamini kwamba mshaona baadhi ya sehemu ina mapungufu, na ina imani kwamba sehemu yenye mapungufu mtakwenda kuyarekebisha. Nachoweza kusema, nawape kumbukumbu wa Simba kwenye football, kwenye sheria 17 kuna matokeo ya mpira, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuruhu. Lakini kwa sababu mimi mzoa za ndani na mengi sana ninayo baadhi ya wana Simba kinachoendelea hivi sasa na kinachotokea hivi sasa. Lakini sema tu kitu kimoja, aluto continua, mapambano yanaendelea. Hivi Simba ya mwaka huu tunavyoiona au Simba ya miaka hii ingekuwa ile ya 88 Simba inataka kuteremka daraja, mimi nafikiri kuna watu wangeua viongozi kwa kipindi kile. Tukutane kesho, mengi nitawaambia nini kinachoendelea kwenye Simba na wana Simba kwa ujumla.